The believer. We are on E, 6 things that God requires from a secular worker found in Ephesians 6, 5 through 8. 6 things that God requires from someone who works in the secular world.
We covered, oh, I'm sorry.
Ya 16 inasema Mungu anahitaji yule ambaye hajakombolewa.
We covered quite a few of them
Tuliangalia kadhaa
in the previous section
na somo lililopita
when we talked about employers.
tulipoongelea kuhusu wafanyikazi.
So we may go through these a little bit fast.
Tutaenda kuangalia hizi kwa haraka.
The first thing is obedience.
Ya kwanza ni kutii.
Let's look at Ephesians 6:5.
Tuangalie Waefeso 6:5.
It says, servants, be obedient to them that are your masters, according to the flesh, with fear and trembling, in singleness of your heart, as unto Christ. So we must be obedient to those that have authority over us.
Lazima tutii wakubwa zetu ama wale waliotuandika kazi.
And Colossians 3:22
Wakolosai 3:22
says, servants, obey in all things your masters,
inasema watumishi watii wakuu wao,
not just with eye service,
si kwa utumwa wa macho,
as men pleasers,
kama wajipendekezao kwa wanadamu,
but in singleness of heart,
bali kwa mnyofu wa moyo,
fearing God.
mkimcha Bwana.
And whatever you do,
Kwa kile unachofanya,
you do it with all of your heart,
kifanye na moyo wako wote, ukimjibu Mungu
as unto the Lord, and not to men.
na si kwa wanaume.
So whatever we do, we do it with all of our heart,
Chochote tufanyacho na moyo wetu wote,
as if we were doing it for God.
kama tunamfanyia Mungu.
Amen?
And do not do eye service.
Amen.
Oh, so in simplicity of heart, you jumped that one.
Well, okay. I thought, okay.
Because I did talk about it a little bit. Yes.
But those are the six things is obedience,
Yengine ni kutii
simplicity of heart,
kwa moyo mmoja
And eye service.
na huduma ya mwangalizi.
When we say eye service,
Tukisema huduma ya mwangalizi,
what do you think it means when you say eye service?
tunamaanisha nini tukisema huduma ya mwangalizi?
That's when you only do the right thing if they're watching you.
Inamaanisha kufanya kitu chema huku wakikuangalia.
When your employer's not there,
Wakati wafanyikazi wako hawako hapo
you're not doing your job.
na haufanyi kazi yako,
You're over there looking on the telephone.
wanaangalia simu,
Oh, but if you see your employer coming,
na unapoona mwajiri wako akija, unajifanya unafanya kazi
oh, I can't talk right now. And you act like you're busy.
na kujifanya umeshikika sana na kazi.
That's eye service.
Hiyo ndio huduma ya waangalizi.
Only do what's right when someone's looking.
Tunafanya kilicho sawa tukiwa tunaangaliwa, na hiyo si vizuri.
And that's not right. We have to serve God.
Lazima tumtumikie Mungu
And we serve our employer
na tuwatumikie waajiri wetu
as if we were serving God.
kama vile tunavyomtumikia Mungu.
So number 4,
Hiyo ilikuwa nambari ya
do the will of God with all of your heart,
mapenzi ya Mungu yawe ndani yako.
we have to do it with all of our heart.
Lazima tufanye na moyo wetu wote na kumkubali Mungu.
as unto the Lord. Do everything with joy.
Fanya kila kitu kwa kufurahia.
What does Ephesians 6, 6 and 7 say?
Waefeso 6:6-7 inasemaje?
Who has that? Ephesians 6, 6 and 7.
Nani amepata kifungu hicho? Mstari wa 6 na wa 7.
Obey them, not only to win their favor when their eyes is on you, but like slaves of Christ doing the will of God.
From your heart. Serve wholehearted, as if you were serving the Lord, not men.
And then the last thing is we recognize that ultimately God's going to reward us.
Kiukweli Mungu ataenda kutuzawadi.
We're right there in Ephesians 6. What does verse 8 say?
Tuko hapo Waefeso 6 mstari wa 8 unasemaje?
Because you know that the Lord will reward everyone for whatever goes good he does, whether he is slave or free.
Amen.
Amen.
What does God demand from us?
Mungu anahitaji nini kutoka kwetu?
He demands that we do the will of the Father.
Anataka tufanye mapenzi ya Mungu
Do His will.
kwa mapenzi yake.
Let's read Matthew 7:21.
Tusome Mathayo 7:21.
One who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
John 14:23.
Yohana 14 mstari wa 23.
That's a good verse. Who knows what it says?
Wacha tuone kinasemaje.
John 14:23.
Jesus replied, "If anyone loves me, he will obey my teaching. My Father will love him, and we will come to him and make our home with him."
So he says, if you love me,
Ukinipenda mimi,
you're going to do my sayings.
utafanya nisemacho.
But if you don't love me, you won't do that.
Usiponipenda hauwezi kufanya hivi.
What about the parable of the sheep and the goats?
Sijui kama mnafahamu hadithi ya mbuzi na kondoo.
Let's go to Matthew 25.
Tusome Mathayo 25
Verse 31.
mstari wa 31.
When the Son of Man comes in his glory, and all the angels with him, he will sit on the throne in heavenly glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from one another, as a shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right and the goats on his left. Then the king will say to those on his right, "Come you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison, and you came to visit me." Then the righteous will answer him, "Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and gave you something to drink? When did we see you a stranger and invited you in, or needed clothes and clothed you? When did we see you sick or in prison and go to visit you?" The king will reply, "I tell you the truth, whatever you did to one of the least of these brothers of mine, you did it for me." Then he will say to those in his left, "Depart from me, you who are cast into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. For I was hungry, and you gave me nothing to eat. I was thirsty, and you gave me nothing to drink. I was a stranger, and you did not invite me in. I needed clothes, and you did not clothe me. I was sick in prison, and you did not look after me." They will answer, Lord, when did we see you hungry, or thirsty, or a stranger, or needing clothes, or sick, or in prison, and did not help you? He will reply, "I tell you the truth, whatever you did not do For one of the least of these you did not do for me. Then they will go away to eternal punishment, but the righteous to eternal life.
Wow. So the only difference between the sheep and the goats
Tofauti kuu ya kondoo na mbuzi
was what they did.
ni vyenye wanavyofanya.
The ones who did the will of the Father,
Ukifanya mapenzi ya Mungu Baba
they received a reward.
utapata mavuno yako.
Those that didn't do the will of the Father,
Wale hawakufanya mapenzi ya Mungu Baba watatupwa nje.
they were cast out.
So we have a free will.
Tuko na mapenzi sawia, tunaweza tii ama tusitii.
We can obey or we can disobey.
The chapter 6 of Romans talks about slaves. It says, to whoever you submit yourself, you become their slave.
Kifungu cha Warumi kinaongelea kuhusu mtumwa. Unapojitoa kikamilifu kwa mtu, unakuwa mtumwa wake.
So you have to submit yourself to God.
Lazima ujitoe kikamilifu kwa Mungu.
What did we read in 1 Samuel 15:22?
Tukisoma Samueli wa kwanza 15:22, mnakumbuka?
Do you remember? To obey is better than
Kutii ni bora kuliko sadaka.
a sacrifice.
Amen.
Amen?
Obedience makes us strong.
Kutii kunatufanya tuwe na nguvu.
If we look at the parable of the two houses,
Ukiangalia hadithi kuhusu nyumba mbili,
one house was built on solid ground,
nyumba moja ilijengwa kwa mchanga wa kawaida
and one house was built on the sand.
na nyingine ilijengwa na mchanga wa kujengea.
In this parable, what was the difference between the two houses?
Katika hadithi hii tofauti ya nyumba hizi ni nini?
The difference between the rock and the sand.
Tofauti ya mwamba na mchanga ni nini?
What did Jesus say?
Ni nini Yesu alichosema?
The ones who hear his words
Yule ambaye analisikiza neno lake
and what?
Yes.
And do them.
na kile unachofanya,
Those are like the ones who built their house on the rock.
wale waliojenga nyumba kwa mwamba,
Both of them heard the word,
wote wakiwa sawa, lakini mmoja alitii
but one did it and one did not.
na mwingine hakutii.
Did you have a question? Or are you just scratching your hand?
Ama yes.
Okay. Yeah. Very good.
Now, if you have rocks in one hand
Ah.
Unapokuwa na mwamba mkono mmoja
and have sand in another hand,
na mchanga mkono mwingine,
if you pour water over the rocks and the sand,
aliweka maji mengi kwa mchanga,
what's going to remain?
ni nini kitachobakia?
The rocks, huh?
Mwamba,
Because the sand's going to wash away.
na mchanga utaondolewa na maji.
So that's what's going to happen if we don't obey the Lord.
Hivyo ndivyo hufanyika tusipomheshimu Mungu.
We become weak.
Tunakuwa dhaifu,
Our relationship with the Lord begins to diminish.
mahusiano yetu na Mungu unaanza kufifia.
Let's read 1 Corinthians 3,
Tusome Wakorintho wa kwanza mlango wa 3.
10 through 15.
By the grace God has given me, I laid a foundation as an expert builder, and someone else is building on it. But each one should be careful how he builds. For no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Christ Jesus. If any man builds on this foundation using gold, silver, costly stones, wood, hay, or straw, his work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each man's work. If what he has built survives, he will receive his reward. If it is burned up, he will suffer loss. He himself will be saved, but only as one escaping through the flames.
So if we do the will of God,
Tunapofanya mapenzi ya Mungu,
when we stand before the Lord
tukisimama mbele ya Mungu
and he judges our works,
na akihukumu kazi zetu,
then they'll be refined as gold and silver.
tutaoshwa tuwe kama dhahabu na fedha.
But if we just did our own ideas,
Lakini tukifuata malengo yetu,
even though they may have been good,
hata kama ni mazuri,
They'll be burned up like wood, hay, and stubble.
Tutakuwa kama watu wa shida.
So there will be a lot of preachers,
Kutakuwa na wahubiriji wengi,
I think, that will lose all of their work
nadhani dunia nzima,
Enye.
because they didn't do what God told them to do.
wakifanya kile ambacho hawakutumwa wafanye.
We know preachers, and they want to have a big TV,
Wahubiriji wanataka wawe na televisheni kubwa,
and maybe God called them to go to the village,
na Mungu amewaita waende vijijini, wawe ombaomba,
but they want to be famous.
Loontaoni.
And instead of going to the village,
na uende kijijini
have a great ministry.
ufanye injili kubwa,
But it may look good on the outside,
lakini unaweza iangalia kwa nje wale waliosimama mbele za Mungu
but when they stand before God, if it's not what He told them to do,
na kufanya walichoambiwa,
wood, hay,
wataomba
burned up in the fire.
ama kuchomwa motoni.
We have to do what God has called us to do.
Ni tufanye kile tulichoitiwa na Mungu.
We can look at ministers that have big ministries that are doing very well.
Ukiangalia wachungaji wanaofanya vizuri
Sidai oleng.
And their churches are very big.
na makanisa yao ni makubwa.
And sometimes ministers try to imitate other ministries,
Wakati mwingine wachungaji wanadalilisha madhehebu yengine
but they have not walked in their shoes.
na hawajakuwa kwa madhehebu hayo,
They have not made the sacrifices they have made to get to where they are.
hawajajitolea vyenye wanavyojitolea wengine.
Sometimes ministries want to be instant, that they want to have the same as other ministries that are big.
Wachungaji wengine wanataka kuwa sawa na wachungaji waliofanikiwa,
But they have not paid the price that those other ministries have paid.
lakini hawajalipia ushuru ambao wachungaji wengine wamelipia.
So you have to do what God has called you to do where you are.
Lazima ufanye kile ulichoitiwa na Mungu, haijalishi uko wapi.
And when you are faithful to do those things,
Na ukiwa mwaminifu kwa kufanya kazi hiyo,
God will raise you up to a higher level.
Mungu atakuinua katika kiwango cha juu zaidi.
And maybe eventually you'll be there like other ministries that have big, big churches.
Ama malengo yako ni kufikia wachungaji wenye makanisa makubwa.
But I'd rather be where God wants me to be
Mahali hapo ndipo Mungu anataka niwe,
instead of trying to imitate other ministries.
badala ya kudharau madhehebu mengine
I think they're doing very well.
Ninche.
kwa sababu yanafanya vizuri.
Amen?
Amen.
Thank you so much there. I just want to, it's good when we hear the point, you catch that point.
Amen.
Catch it.
Amen.
So, because we have that problem. We have that problem. And as we are the pastors here, and we are the leaders. Ina najo ole lidi, kiata ina shida amu kalo aitanyanyukie kewon likae pastai temadai amu eya nikiya madai ewueji nemeyieu Enkai. Amu tenainepu ajo osinka le Nkai ele oyala naa najo sinanu kainyoo peesita kuna aas sinanu. Kumbe ore tinewueji kewon aarita amu kiata ina shida tiatua irpastani. Nanyok aitanyanyukie kewon likae pastai neme nejia, meidimayu. Neeku naa ore tenkaraki ena point naimaka oltung'ani le Nkai, kagira nanu aibung ajo enetipat paalo nanu enaa nanu, kake malo enaa enaloito likae tung'ani. Nalo sii enaa enayieu Enkai. Amu kigira aar ate. Tenatesheta kanisa nijo inyok ajo kinepu brother, ikuaa duo ake ontasho. Amu esipa toi, tenesheta dii kanisa ele pastai najo sinanu ajo arashu teninyang'ua vyombo sapukin najo kai ikuna piinyang'ua. Kajo sinanu amirare paainyang'u. Brother lai naa hapo nitaanguka amu kitadua irpastani kumok. Ore amu ereu ele pastai engarri najo apuo sinanu ainyang'u engarri. Nang'ole ake nalikito iyiok. Ore peebau shida, niik engarri orkeek. Amu mee eyieunoto Enkai ina peeyie eyieunoto ino makewon. So kajito nanu agira ina toki ahead, aibung'ayie nanu ntokitin. Meeta oltung'ani lemegira aibung'a ntokitin enyenak tene.
In fact, Daniel is really concur with you.
He's saying this is one of the big problem we have.
Yes.
Because we love imitating others without knowing what we want to imitate is not godly. So, for example, like yesterday, what you say about I see you driving a vehicle, and because I did not even pay the price, I did not do the planning on how to get a vehicle, to have all what maintenance. I want just to buy a vehicle. But later on, I found myself drawing the vehicle because I was just imitating Pastor Caleb, because I saw him having the same with the ministry. I saw you having a big ministry. I want to become a missionary like Larry and Mala. So I look on how to be like, but in reality, it's not God conviction.
Right.
And that is why most of us as pastors, we are failing. So it is a point that can be important in our life.
Very important.
Amen.
Yeah.
Very important.
Because we have to be sure of what our call is, what God's called us to.
Lazima tufahamu wito wa Mungu ni nini.
If God calls you to be a pastor in a village,
Mungu akikuita uwe mchungaji kijijini,
when you stand before God,
unaposimama kwa Mungu,
all the souls in that village
mioyo yote ya kule kijijini
are going to be on you.
atakuwa chini yako.
He's going to ask you, did you go to that village?
Watakuuliza ulienda kwa kijiji kile,
And maybe you have a big ministry in Nairobi.
na labda uko na huduma kubwa Nairobi.
Because in Nairobi you can have a prosperous church.
Labda Nairobi unaweza kuwa na kanisa kubwa,
Because all the people work good jobs
kwa sababu kila mtu ana kazi nzuri na wanatoa fungu la kumi vizuri, hivyo basi wanatoa sadaka nyingi
and they tithe. So that means you get more offering. And you can have big ministry, a lot of stuff.
na ukawa na huduma kubwa kwa sababu ya shughuli nyingi.
But if that's not what God's called you to do,
Lakini hiyo sio Mungu aliyokuitia.
then it's wood, hay, and stubble.
Wale
Itakuwa ni neno la kusumbua watu.
It says in that day when we stand before the Lord,
Inasema toka ile siku Mungu
He's going to judge our work.
atahukumu kazi yetu.
What happens when you put gold and silver in fire?
Ni nini kinachotokea ukiweka hivi vyote kwa moto?
They just become more pure.
Vinakuwa vitakatifu sana.
But if you put wood and straw in a fire,
Lakini unapoweka neno na kuliteketeza kwa moto, hakuna kitachobaki.
nothing's left. Right?
Kweli
So we need to teach
lazima tufundishe kushikana
the church, our leaders,
na viongozi.
and we need to realize that we're responsible, each one,
Lazima tufahamu tuko na jukumu kila mmoja kutoka kwa Mungu.
to hear from God. What do you want me to do?
Kuwa unataka mimi nifanye nini?
And that's what we're responsible for.
Na hivyo ndivyo tuko kwa malengo hayo.
Amen?
Amen.
Don't get too much on tomorrow's class.
I know.
Yeah.
Tomorrow we talk about...
Usifundishe sana kwa darasa la kesho.
Amen.
Yeah.
Okay, 8 things.
Vitu vinane.
8 things which Jesus exercised his authority.
Vitu vinane ambavyo Yesu alihudumu katika mamlaka yake.
The first example is nature.
Ya kwanza ni ulimwengu.
We find that in Mark chapter 11, verse 12 to 14 about the fig tree.
Tunapata kwa Marko 11 mstari wa 12 hadi 14.
So the name of this class is The Authority.
Jina la somo letu ni mamlaka.
And we've studied a lot about submission,
Authority of a believer.
Na tulisoma sana, lakini sasa tunarudia kuhusu vita,
about rebellion. And when we finally understand that,
na pale tunapoelewa zaidi kuhusu,
then we can talk about the authority that Jesus gave you as a believer.
hapo ndipo tunaongea mamlaka ambayo Mungu alikuachia kama washirika.
You remember what the man said to Jesus?
Unakumbuka kile alichomwambia Yesu yule mwanamume?
He didn't say, I'm a man who has a lot of authority.
Hakusema mimi ni mwanamume mwenye mamlaka.
This one to go, and he goes.
Enda kuenda.
No.
La hasha.
He said, I understand submission.
Je, nilielewa kujitoa?
He said, I'm a man under authority.
Kuwa mimi ni mtu ambaye yuko chini ya mamlaka.
He knew that he had to obey his commander.
Eyo. Eyo.
Kila kitu kilikuwa chini yake,
And because he obeys his commander,
na aliponya kupitia Mungu,
then the ones that he tells to go has to go.
na pale alipoambiwa aende alienda.
So when we understand full submission to God
Tunapoelewa kujitoa kwa Mungu,
and we're fully submitted to the Lord,
tunapojitolea kikamilifu,
then we can walk in authority.
tunaweza tembea kwa mamlaka haya.
Jesus was fully submitted to God.
Yesu alijitoa kwa Mungu.
Did he walk in authority?
Je, alitembea na mamlaka?
What happened with the fig tree?
Ni nini kilichofanyika na ushindi?
Mark 11, 12 through 14.
Marko 11 mstari wa 12 hadi 14.
The next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in the distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for figs. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it.
So what happened to the fig tree the next day?
But
Ni nini kilichofanyika na ushindi siku ingine?
It dried up.
Alijificha na alikuwa hapo,
It was dead.
Amen.
Because he commanded it that no one would ever eat of this tree again.
amen.
na Mungu alikuwa amesema hakuna atakayekula tunda la mti huu tena.
He knew his authority.
Alimaanisha kwa mamlaka.
Another example is sickness.
Mfano wengine ni ugonjwa.
Matthew 8:17.
Mathayo 8:17.
That it might be fulfilled, which was spoken by Isaiah the prophet, saying, He himself took our infirmities and bore our sicknesses.
In the previous verse, it just got finished saying that Jesus healed them all.
Kuna kifungu kingine kinachosema Yesu aliwaponya wote.
So he had power over sickness.
Alikuwa na nguvu ya mamlaka juu ya ugonjwa,
But now remember, he said, behold, I give you power.
lakini alisema nawapa nguvu, nawapatia nguvu
You power. I give you authority.
na kuwapatia mamlaka.
He gave that authority to the 12 that he sent out
Hapo ndipo alipowaambia wanafunzi 12 aliowatuma na pia wale 70.
and to the 70. Do you remember when they came back?
Unakumbuka waliporudi
It says that they were rejoicing.
walikuwa wanafurahi
And they said, even the devils.
na kuwaambia munakaa kama mashetani.
So that same authority and power he's given to you.
Ndiyo mamlaka sawia na nguvu aliyotupatia
But it's going to be when you walk in submission to him.
unapojitoa kikamilifu kwake.
Amen.
Amen.
Another example is demons.
Mfano mwingine ni mapepo.
Let's look at Mark chapter 1, verse 39.
Tuangalie Marko 1:39.
He was preaching in the synagogue throughout all Galilee and cast out demons.
Amen.
Amen.
And didn't he tell us in Mark 16?
Si alituambia hivyo kwa Marko 16,
Those that believe
wale waaminio
cast out devils.
watawatoa pepo.
So he's given you that authority.
Ndio maana anakupa mamlaka hayo.
You have authority over that.
Uko na mamlaka juu ya hayo.
You have the authority.
Wewe uko na mamlaka,
You have authority over nature.
uko na mamlaka juu ya ulimwengu,
You have authority over sickness.
uko na mamlaka juu ya ugonjwa,
You have authority over demons.
uko na mamlaka juu ya mapepo.
Now, if you have authority over something,
Ukiwa na mamlaka juu ya kitu,
do you have to ask God to do it?
je, ni lazima umwambie Mungu afanye?
No.
Sio hivyo,
Because he gave you the authority.
kwa sababu alikupatia wewe mamlaka.
Do you understand?
Je, unaelewa?
Okay.
The next example is food.
Haya, okay.
Mfano mwingine ni chakula.
Like when Jesus was ministering to the multitude of people,
Wakati Yesu alikuwa anahubiria kundi la watu wengi,
he took the fish and the bread.
aligeuza samaki na mkate,
He lifted it up to heaven and prayed over it.
aliviinua juu na kushukuru,
And he fed the whole multitude.
na akalisha umati wote.
I want to tell you a story about food.
Nataka kuwaelezea stori ya chakula.
There are some ministers that we know.
Kuna madhehebu wengine tunawajua
When they were just starting out and well, they were starting a new church.
walipokuwa wanaanza makanisa mapya,
And there was a time that they didn't have much money.
ilifikia wakati hawana pesa
And they got to where they did not have any food in the house.
na hawakuwa na chakula chochote nyumbani kwao.
And the wife of the pastor
Na bibi ya mchungaji
said, let's go into the kitchen.
alisema, twendeni jikoni.
And I want you, he told the husband, I want you to pray.
Akamwambia, nataka muombe,
Pray in the Spirit.
ombeni kwa ulimwengu.
And we're going to make pancakes.
Tutaenda kuomba kama tunavyoshika mashetani,
They didn't have any meal or cornmeal or anything in the house.
kwa sababu hakuna chochote chakula katika nyumba hii.
And so they went into the kitchen.
Walienda jikoni
And she told her husband, I'm going to reach into where we keep our flour.
na akamwambia mume wake, nenda pale tunapoeka maua yetu,
Praying also.
uombe na sisi.
So she reached into the container where the flour is.
Akafika pale maua yalipo,
It was empty.
kulikuwa hakuna kitu mahali pale.
Nothing there.
And so she reached in.
Na alipofika ndani,
And when she pulled out her cup,
Cup.
akachukua kikombe chake,
there was flour in it.
kulikuwa na maua ndani yake.
She put it in the bowl.
Aliyaweka kwa bakuli
She reached in again.
Orbakuli.
na kuyafikia tena
She pulled out another cup of flour.
ili atoe maua mengine,
And then they made pancakes.
na wakatengeza mkate wa maji.
Do you want to live like a natural man?
Je, unataka kuishi kama mtu wa kawaida dunia hii?
You want to walk in the supernatural?
Kwa nini usitembee kwa nguvu za Mungu
We're talking to you about how to live the God life.
ili uweze kuishi kama Mungu?
About how to live not subject to this world.
Je, unaweza ishi bila kutegemea dunia hii?
Hallelujah.
Hallelujah.
Woo.
Hallelujah.
So you pray.
Endelea kuomba.
Maybe there's not food in your house.
Labda hakuna chakula nyumbani mwako.
Pray.
Omba.
Hallelujah. One time Larry and I went,
Wakati mmoja mimi na Larry tulienda, tuliondoka kwa miezi 6.
lived for 6 months, and he couldn't find too many jobs.
Hakuwa anapata kazi nyingi.
And so we didn't have much money.
Hatukuwa na pesa za kututosha.
We still lived in the United States.
Tulikuwa bado tunaishi Marekani.
And for 6 months, we never had money to buy food.
Kwa miezi 6 hatukuwa na pesa ya kununua chakula.
Never had money for food.
Hatukuwa na pesa ya chakula kwa miezi.
Months. But we never went without food.
Lakini hakuna siku tulikosa chakula.
We prayed and believed God.
Tuliomba na tukamwamini Mungu.
We never told anyone.
Hatukuambia mtu yoyote.
We didn't tell anyone.
Hatukuambia mtu yeyote.
But often,
Lakini mara kwa mara ningefungua mlango wangu wa mbele, kulikuwa na mzigo wa chakula.
I would open my front door and there would be a bag of food.
Sometimes we were sitting down to eat the last of our food.
Wakati mwingine tungekula makombo ya chakula yetu.
The doorbell, someone would knock on our door.
Mtu angebisha kwa mlango wetu.
Let me tell him, Larry has more faith than I do.
Larry alikuwa na imani nyingi kuniliko mimi,
Because one day,
kwa sababu wakati mmoja
we didn't have food.
hatukuwa na chakula
And so we sat down at the table.
na tuliketi kwenye meza.
And I had just a little bit of rice.
Nilikuwa na mchele kidogo,
And I told Larry,
nikamwambia Larry,
this is all.
ni huu pekee,
When we eat this, there is no more.
tukila hiki hakutakuwa na kingine.
He said, God's going to provide.
Aliniambia Mungu ataleta kingine.
I said, you don't understand.
Nilimwambia hauelewi, hakuna chakula kingine.
No more food.
Left to cook.
Hakuna cha kupika.
He said, God will provide.
Alisema Mungu atatoa.
I said, I just said,
Nilijiambia
no more food.
hakuna chakula kingine.
He said, God will provide.
Alisema Mungu atatoa kingine.
When someone knocked at the
Na kuna mtu alibisha mlango wetu.
and he now,
And so I went to the door,
Aya, shomo dukuya.
Nilienda kwa mlango,
opened the door.
Najo abol
nikafungua mlango,
No one was there,
eshiwuoshoto.
hakukuwa na mtu.
but there was bags of food.
Kulikuwa na mifuko ya chakula.
Amen.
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 So you have the authority.
Uko na mamlaka.
Don't be like me.
Usiwe kama mimi, kuwa kama Larry.
Like Larry.
Another example
Wait, and if your wife can't believe, you help her.
Ikiwa mke wako hakuamini, msaidie.
Amen.
Eh? Ah.
is water.
Wacha tuende kwa mfano mwingine.
Jesus walked on water.
Yesu alitembea juu ya maji.
He defied the law of gravity.
Alifunza juu ya mamlaka,
Because if you put something in water
lakini aliweka kitu kwa maji ambacho ni kizito
that's heavy, go down.
Na.
na kikaenda chini,
But he walked upon the water.
lakini alitembea juu ya maji.
And of course, you know that story.
Jua mnaifahamu hadithi hiyo.
He also had authority over the weather.
Alikuwa na mamlaka juu ya anga.
So everything he said, he said, behold, I give you power.
Chochote alichosema, nimewabariki na mamlaka ya nguvu.
All power has been given to me
Nguvu zote nilizopewa.
in Matthew 28.
Mathayo 28.
And then he said, so you go.
Akaambia enendeni.
Right?
Kweli
So he had authority over the weather.
alikuwa na mamlaka juu ya anga.
We've told you you can change the weather.
Alisema unaweza kubadilisha anga.
Hallelujah.
Hallelujah.
Luke chapter 10, verse 19, what does that say?
Luka 10 mstari wa 19 inasemaje?
It says, I give you power.
Inasema nawapatia nguvu,
I give you dunamis.
nawapatia uwezo
We get the word dynamite.
ulio na mamlaka mwingi.
Do you know what dynamite is?
Unajua uwezo mwingi ni nini?
What happens when you put fire to dynamite?
Ni nini kinachofanyika ukiwa na uwezo mwingi? Kinapasuka.
He said, I give you that explosive.
Nawapatia huo uwezo,
Amen?
Amen.
And I give you the authority
nawapatia mamlaka.
to tread on serpents and scorpions.
Nimewapatia mamlaka ya kukinyaga nyoka na ingeinge, nguvu za adui.
The power of the enemy. Who comes to kill, steal, and destroy?
Nani anakuja kuua, kuiba na kuharibu?
The enemy.
Ni adui.
So you have power over him killing, stealing, or destroying.
Na.
Uko na mamlaka juu ya kuiba, kuharibu na kuua.
Ni
You take authority over that.
Chukua mamlaka juu ya hayo.
Now,
Neeku
we don't beg God to do it for us.
Hatumuombi Mungu atufanyie hivyo.
Give you the authority.
Tulipewa mamlaka.
One of the young ladies that works in the kitchen,
Yule mwanamke mmoja mdogo anayefanya kazi kule jikoni, jina lake ni Winnie,
her name is Winnie. And the owner of this establishment,
na mwenye nyumba hii
he gave her the responsibility of working in the kitchen.
alimpatia majukumu ya kufanya kazi jikoni.
When I asked her for hot water,
Nikimuuliza ninataka maji,
she didn't run to the owner
hamwendei mwenyewe
and say, can we give them hot water?
na kumwambia tuwapatie maji.
No, right?
Sio hivyo.
So why do we beg God to do the things that he's already told us we can do?
Kwa nini tumwombe Mungu atufanyie vitu ambavyo tuko na mamlaka juu navyo?
Maybe we should ask where the...
Maybe she's making a lot of tea.
Yeah.
We need to pray for Winnie. She's making your tea.
Lazima tumwombee Winnie, anatutengezea chai nyingi.
Chapter 4, verse 7.
Turuke mlango wa 4 mstari wa 7.
Teaching.
Come
This summarizes the teaching.
Hii inafupisha mafundisho haya.
Aitululu.
James 4:7. Who can read that?
Submit yourself therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you.
Oh, so you see, it's not just resist the devil and he'll flee from you.
Unaona, si kumkana shetani ambaye yuko ndani yako.
What do you have to do first?
Unafaa kufanya nini mwanzo?
So that's the key.
Huo ndio ufunguo.
Submission is the key.
Jitoe kama funguo.
It says when you submit to
Inasema unapojitoa kwa Mungu,
you can resist the devil,
unaweza mpinga shetani na akakimbia.
run away. Hallelujah.
Hallelujah.